Wamekubali.
Kivuruge, udugu.
So kunepa huko shoga yangu.
Mie wewe.
Wewe udugu wangu.
Ah, bibi wachi.
Leo jioni au?
Ndugu yangu wachi.
Ehe, wape kupe.
Na shida ndugu yangu.
Ehe, shida gani?
Mwanangu kanikimbia leo. Sijui kaendea wapi hadi saa hizi. Yaani toka saa ngapi namtafuta leo kanikimbia.
Watu siku hizi jamani hawasikii, wana vilanga. Ila nenda kwanza hivi, kama unaenda kwa bawili vigengeni, kuna sana kibao pale wanapenda kukaa. Na pale pale yupo. Kamwangalie kwanza pale.
Ninavyokuambia yule mtoto simuelewi. Baba yake ndani anaumwa na kila nikimwambia anielewi.
Watu siku hizi hawaelewi.
Sijui ana shida gani.
Hawaelewi kabisa shoga yangu, pole. Watu siku hizi mara na vilanga. Mamake anaumwa hata huruma hana jamani. Mama peku peku. Ovyo.
Baba hapo ndani.
Mbona mlango kama umefunga?
Sijui.
Kwa hiyo huyu mama Jackie ndo akupiga kumwagia maji.
Ndio.
Huyo wewe ambaye alikupiga juzi hapa. Wewe una kisanga na yule mama?
Mimi hata sijui.
Au kuna kitu umemkosea wewe unanificha? Sasa shida zote za nini?
Mimi sijui.
Kiumri hulingani naye. Anayoyafanya wewe huwezi kuyafanya. Sasa hizi vita zinatoka wapi?
Sijui mwenyewe.
Au kuna kitu unanificha wewe? Okay. Ah, twende huko. Mimi nitarudi tena.
Nimechoka jamani. Odi!
Mamako. Unajuaje hapa?
Mtihani. Mbona waitikii? Odi! Humu ndani. Wenyewe.
Vipi? Mbona makelele?
Au jambo?
Freshi.
Mbona usalimii?
Ah, bisalamu, subiri hapo hapo.
Subiri kwanza kidogo. Jamani we mtoto. Namuulizia mwanangu Jaki huko hajafika?
Simjui Jaki, simfahamu. Watoto wenu msipowaona huko.
Unasemaje?
Simfahamu Jaki, simjui Jaki.
We Jaki si unasoma naye?
Ah, mimi sisomi. Somi na Jaki.
Leo hiyo.
Baby. Nakuja.
Hata.
Wewe kiboko.
Unajua kumkomesha.
Urudie tena.
Na vipi? Nani kaambia kama mimi niko wapi?
Hata sijui. Kizigo. Watu wanasema kizigo.
Tumemkomesha lakini
Usijali mtoto mzuri. Si unajua mimi niko na kupambania.
ila sababu kama mimi nitarudi kwake ndio sirudi, nishafika hapa.
Mimi nakupa mapochopocho kwanza na kulinda. Usijali mtoto mzuri. Nenda kaone.
Rudia tena.
No. No.
Taratibu.
Tulia.
Taratibu.
Eh, kwa sio mchezo na hii sio ngoma. Kwanza hapa nakupiga viwili tu utakuwa ushapona.
Uzuri ni maumivu tu ya misuli. Nijua daktari ataniambia kuwa umevunjika.
Ah, wewe unajua mkono ukivunjika wewe. Wewe ungelala. Ehe, niambie dawa zako ziko wapi?
Kwenye pochi.
Daktari akwambiaje?
Viwili kama matatu.
Maisha utata kati ya dada na kaka, mtaa mashaka mashaka, kizazi cha hovyo hicho. Shule sio mali, machezo kamari.
Wewe mbona mvivu sana? Dukani pale tu.
Wewe tangia kule nimechoka. Naangalia nilivyovaa hadi aibu naona mimi.
Eh? Sasa sikia sasa mwanangu mimi yule pale.
Wewe tena kila sehemu una wanao.
Niko njaa hapa. Wewe tu umechelewa kunijua. Wewe shika. Nenda pale juu kwa bonge. Akikataa kukupa chenji, mwambie Kaloma mgwani. Mimi naenda kwa mwanangu pale, umesikia? Baridi usichelewe, sawa?
Ah ah. Toto mingi mingi kumaliza.
Ah, nakubali.
Calm down, cool up. Vipi mwanangu? Wewe. Yaani kama pochi la mzungu nikiliona hapo, sijui unaelewa. Ukikosa dola barua ya mapenzi. Hebu lifungue kwanza tuone.
Shakusoma mwanangu. Sasa sikia. Kuna mwanao kaleta dharau.
Mdogo wangu gani?
Si yule su kapelo. Yaani akamfokua mama mtu wangu. Mimi ule mchumba namgaramikia. Afu yeye kaenda kwa mama mtu kamsaula kila kitu. Oya, mi mtu mbaya, afu mimi ndo kuntaa kwenye mtaa. Yaani ajikutana nini si wakuja tu hapa.
Da, yaani kama ni dharau sasa hizi dharau zimezidi, yaani dharau zimezidi. Mdogo yani sasa huyu. Yaani wazungu wanasemaga sijui wanasemaje, sijui nini too much eh? Is too much eh? Huyu mdogo kazidi. Kwanza hizi dharau.
Oya blood ina pain, mimi ndo nagaramikia pale kwa mama mtu.
Hizi dharau.
Oya, mimi nitavua viatu alivyovaa baba zao. Mimi simwangalii nani oya. Mkishindwa kumuonya mimi mwenyewe ndo kontaa katika mtaa.
Sasa kumbe nini? Si unanielewa?
Yule wakuja.
Hapo nyewe swala hilo niachie mimi. Mtu mzima kiutu uzima, yani lula mzee wa kunyoosha. Afu yani ile niachie mimi. Yaani tusongee sana. Ala shiga. Eh. Ni too much much. Ndio kwa mambo ndio sasa ile so wengi ni kwamba.
Kwani mtoto wewe umjui kwani?
Mimi ndo kama nilivyokuelekeza ndio hivyo, simoji maswali mama mtu wangu. Oya. Swanzu kwa mapema sana.
Sasa ndo haraka haraka kama hivyo.
Tasomana mwanangu. We nini?
Yeah. Sema hizi dharau hizi. Afu mtoto wa kike afu ana hela. Hivi ndo anaishia da. Sema sio, sema baridi. Mimi nitaruka nao. Watoto wanatadharau. Afu mimi sitaki dharau. Sitaki dharau. Tutaonana kijamsisi. Tutamalizana Kiislamu.
Shilingi ngapi mama unadai? 2000 nakudai.
Ah, dada. Shikamoo dada.
Marahaba mdogo wangu. Jambo.
Jambo, sijui wewe.
Niko salama, sio wewe uko toka.
Ah, huko tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe mwenzangu.
Mimi mzima. Kwa hiyo mdogo wangu siku hizi ndo kwangu hutaki kuja. Hivi nimekosea nini?
Ah, hapana dada. Mimi nilipanga kesho nije. Sema
Kwa hiyo tusingekutana hapa gengeni hapa usingekuja.
dada hamna.
Kwa nini hutaki kuja?
Hamna dada. Unajua kesho nilipanga nije. Sema kuna sehemu naenda, mimi naelekea kwa mchungaji Mchaeli.
Mama hela hii 2000. Mchungaji?
Eh.
Bora mdogo wangu. Yaani bora kuliko yule mdogo wako yule ambao akija nyumbani kila siku anaomba hela, akija nyumbani kila siku anaomba hela, yaani bora.
Cheusi ah.
Ndio cheusi.
Si unajua yule mtoto bado akikua ataacha, utaona matunda yake.
Ataacha yule. Sijui mdogo wangu kama ataacha, maana yeye kila akija nyumbani anaomba hela. Sasa nikapike ukuhesabie na wewe.
Ah.
Vipi hapo chafu yangu?
Kama kawaida mambo.
Sorry kwa kuchelewa lakini.
Unajua foleni eh? Sasa ule mchongo sasa kufuatilia. Tu ni tu mshtaki wako wenyewe utakuwa naye mbele yako.
Umefikia wapi? Maana nataka haraka mzigo wa mama mtu, si unaelewa? Sio kitu kingine yani. Kama unataka posho sema nikuongezee.
Sikiliza. Kuna mwanangu nishampanga. Huyo mtu wa kazi. Yaani akitia mguu hapo wenyewe kama tushakubaliana chap kwa. Huyo mtu wa kazi kweli namaanisha yani.
Una feli wapi chafu yangu? Au unataka mama mtu mimi anione dhaifu au si? Eh? Sio kihivyo, yani sio lazima vipatikane vyote. Yaani ni nusu tu. Maana alisema kuna pochi, simu, sijui cheni, saa, hivyo tu mwanangu. Mimi najua hela atakuwa kashatumia. Ah.
Mwanangu mwenyewe huyo hapo ni ile. Unajua kazi. Kama kawaida.
Ndio, unaona.
Ile. Chongo nakuelekeza tunakumbuka.
Hello.
Wewe mdogo. Hello.
Hello. Ai.
Mambo mengi kwa kipindi au.
Okay, niambie nishamkumbuka.
Kama miziki nimekupanga.
Sio.
Boti yako. Lomele hande.
Zogo tolomele.
Hayaga.
Kitu gani sasa hizi unaleta?
Kishu gani bibi sisi hiyo?
Unakuwa na mshikaji alifanya tomboi yule mtu wa kike yule hapo mwenyewe sije kuona atakuwa na manzi hata siku moja. Yaani sije kuona bana huyu hapa shemeji hata siku moja.
Kwa mwanangu unaita dharau.
Dharau gani?
Unaita dharau.
Dharau za kupanga. Wewe kuna siku shemeji shemeji. Mimi najua hapa wangu umekaa na shemeji rafiki yangu na mzee kumbe tomboi ndo mwanao anakupa kazi anakupa madili. Okay.
Au masuala mengine ya masuala ya mademu, yani hiyo ni mambo yangu yenyewe ya kizazi. Kwa hiyo tunachukua hela, nafanya mambo yetu. Wewe unaanza kunifuatilia mimi tena vipi? Nimekupa mchongo afu unaanza kuleta masuala ya mademu zangu vipi tena baba?
Sasa mwanangu babu.
Yule familia kama familia. Alafu ile pale kwamba anataka mazingira ya demu wake, mama ndo aliyomchukulia akamnunulia mazingira yote yule.
Oa. Kwa kibaridi bwana, haina noma. Hizo situation za kwako mwenyewe hizo mimi hazinihusu. Ehe.
Hapo unachukua ile kinyamsisi tunafanya mambo yetu. Mtoto kwa kwa mazingira yake.
Oa. Ofa hiyo ya kueleweka babu.
Pale hamna maneno, pale wanatia hela, pale hela ipo.
Oa, zingatia ofa babu.
Unaanza kuleta vitu gani? Sikilizia mchongo, wewe mwenyewe unaelewa mimi na mchongo mebovu. Hela ziko pale, mtoto ana hela. Wewe unaleta mapepe tena unaanza kurusha chupi gizani.
Unaweza ukaregea regea ukamregezea tabia yenyewe kama ulivyokuwa unafanya hapa. Maana nikuta unacheka cheka ovyo tu mwanangu.
Mimi na biashara za hivyo.
Sio kama mimi nakulaumu kitu kimoja. Yule mwenyewe kunikutanisha naye. Yule kama ndo angekutana na mimi before, yani kabla ya leo. Yule mimi nilikuwa namrudishia jinsi yake. Sasa jifanya kaipoteza yule. Mimi nilikuwa namrudishia jinsi yake.
Wewe unajifanya unajua.
Nakwambia vipi?
Kulia. Mamgware. Allahu Akbar. Hapo nyewe kama kawaida.
Haya, kuhusu ule mchongo wa hela nitakutumia kwenye simu au sio? Tunasomana mwanangu.
Sema umeumuka afu ile ghafla ghafla tu. Afu ndo maisha gani haya? Sema mtoto kazi yule.
Haya ni mwanangu, yani kama kuna makolo niwahi kuona wewe kolo. Yule mwanangu pisi kabisa ile pale unakaa unapiga issue na demu yule.
Hivi mwanangu mbona unaletea dharau muda wote? Mikolo mimi na ukolo gani? Baba unajifanya mjuaji.
So ujuaje babu yule kama yule mimi nakwambiaje yule ungani, yani kama ningemjua kabla ya leo yule mimi nilikuwa namrudishia jinsi yake yule. Alifanya akapoteza jinsi yule, namrudishia jinsi yake yule. Kuna kana mtu unapa asa una mpango gani, anakupa mpango gani yule akupiga hela? Wewe kwa kitu gani kile?
Sikiliza. Sikia. Tumeza mishe hii hapa. Afu wewe upumbavu na utakufanya. Sasa unaona kama vile mimi nachelewa. Changanya afu utakuta sisi tushatia miguu.
Wewe hamna kazi babu. Wewe nishakushusha vyeo vyote.
Sikiliza.
Yaani vyeo vyote leo nimekuvua. Vyeo vyote.
Sikiliza kwanza.
Wewe hamna shughuli babu.
Kwanza nipige na benchi mtaani. Wewe sikiliza hapo yenyewe mchongo nishakupa tutaona baadaye. Tukabona mida ya misako kama kawaida.
Baridi babu.
Kizazi cha ovyo.
Poa mwanangu, pizza vipi?
Baridi mwanangu, vipi?
Poa, tuko maskani mwanangu.
Fresh vipi?
Naona ile kinyonge mwanangu, afu wewe ni poa nini sikuelewi mwanangu.
Kweli mwanangu, leo ni vibaya kidogo.
Au maskani mwanangu, kuna changamoto yote imetokea nini?
Hamna, unajua ni mambo madogo tu hapa na pale.
Ah. Nielekeze tu mwanangu, je, naweza kukushauri. Unajua vijana tena. Jambo mengi, unaweza kuwa kuna msongo wa mawazo na kusumbua.
Unajua maisha yana changamoto zake.
Kweli.
Unaweza ukaishi lakini ukawa huna raha.
Nakuona uko sawa kabisa hivi.
Fanya sana.
Maana nimeona nimepoa sana leo yani mawazo yani naona kama yakusumbua sana hivi. Ah, sawa mwanangu, maisha yana changamoto sana mwanangu.
Sana sana.
Basi vijana yani tunapitia msongo wa mawazo sana sana.
Kabisa mshikaji wangu.
Ah, sema yatapita tu familia.
Unajua?
Tunajua tena.
Mamu, Mariamu, Mamtu.
Wapi tena?
Mamtu. Nakuja.
Baridi basi tena noma.
Kizazi cha ovyo hicho. Mshike, mshike.
Mamtu, Mamtu, Mamtu. Ah, Mamtu, nini sasa? Mbona hivyo mshikaji wangu?
Nilikuwa sijakusikia bana. Hata hivyo kuna sehemu kwa na hai.
Okay, nakupigia simu, simu yangu okoti. Kwa sababu mimi nini?
Hamna kitu.
Basi leo unageuka geuka kuna nini? Uliamini au? Nini sasa pokea simu.
Usijali, nitapokea tu.
Pokea simu.
Nitaongea naye wala usijali.
Nani anapiga? Okay, fine. Bwana, shida zangu. Tokea jana mpaka sasa hivi unavyoona sija hiyo ni feature. Okay, sawa. Bwana, niko na shida. Niko na shida moja. Unajua mimi nakupenda sana. Sio? Afa nyingine niko na shida moja. Kwa sijala tokea jana, unajua.
Huyu mtoto leo atajua upande wangu wa pili. Maana kila siku kuhusu rafiki yangu sijui nani. Sasa leo ngoja.
Hapa nipo kwanza sina chai na njaa. Kwa hiyo pita pale nikakuita, nilikuwa na shida na wewe, na nilikuwa nimekuelekeza.
Nauma umekosa. Mimi naipatia wapi? Uone mtegemea niende anipe nije kukupa wewe.
Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Ah. Mariamu mwanangu, sio na wasiwasi. Kwa nyumbani utanikuta nyumbani.
Sawa.
Sio na wasiwasi mwanangu. Mimi nilijua sio nani, sio Kaloma, sio Bamgwani, sijui. Pasingeeleweka hapa leo.
Afadhali nimemwelekeza kila siku. Kila siku namwambia kuhusu huyo Kaloma. Anisikii mpaka mimi nimechoka yani.
Hi? Unachoka? Shida nayo umelegea legea. Mimi natamani angalau kidogo na mimi angalau. Na mimi nipate angalau hata nani baba mdogo au mjomba. Mtoto mwingine bwana. Hi? Mtoto wa kiume afu unasema limechoka. Yaani wapumbavu kweli yani.
Ndio umeamua kukanyagia au sio? Sasa sikiliza. Sina hela hata kama nikiwa nao sikupi.
Unaona landime? Hey. Yaani bebele kaka dotizo ya sana maana hasira zikoshira. Gabibisha. Alafu bora wewe ukina madili gakole ila le kuna madili gahe na sasa maisha gakineko.
Aleso Kumpandika lolo.
Geke.
Kama milimo yana masuala ya ajabu ajabu. Kujima kwanza na kumna chai.
Baba yembelaga.
Huko
Natoha yo wana gehe kule swala ina toha yo wana.
Akoyomba.
Ah, poa vipi?
Kama kawaida.
Fresh mwanangu.
Sana.
Za muda mwanangu.
Naona uko round.
Poa vipi boss waelewi mwanangu?
Tulia babu. Utuelewi? Sasa wewe kitu gani? Ishu zako zote za kimamluki unazofanya hapa mtaani babu sizo, umesikia? Unanisikia vizuri ninavyokuambia?
Wewe unakulaje mtaani hapa? Hapa
Unakula mtaani afu unaniletea mimi utakuja kutuletea pira. Hebu kwanza unalalaje babu? Hebu simama juu. Unalalaje babu? Sina ongea nawe unalala chini babu. Unalalaje?
Mwanangu, mimi nimefanya nini?
Hivi unakonea? Wasema unakonea?
Kwa unazungumza hapo wewe sio watu tunafanya au vipi? Eh? Tulia babu. Mbona hebu simama kwanza, hebu Tulia babu.
simama.
Kaa kimya. Kaa kimya.
Eh? Suze Hussein pale kaja anachukua simu ya mke wake, mimi jua masiara ujue mwanangu. Unachokizungumza hapa haufanyi.
Kweli kunifanya mimi kweli hivyo ndugu yangu.
Sio unyonge babu wakati
wewe. Sikiliza. Unacheka. Unacheka. Takuchomeka. Wewe.
Kumbe kwa zako kitaba zinazagaa, wewe unakula hapa hapa au vipi? Tulia. Tulia babu, unaendaje chini babu? Wewe msimama juu babu. Unaendaje chini babu? Unaendaje chini kizembe kama hivyo?
Wamekubali.